Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, our neighboring country Uganda itakuwa ina decide the next president kesho because tomorrow kutakuwa na election, and the government of Uganda ime decide ku shut down internet ili anything yenye ina happen Uganda isionekane kwa outside world. And we all know that Museveni ni dictator and he wants to win again by stealing the votes. And also tumeona Bobi Wine akipigwa matear gas time ya campaign, so itakuwa ni kivumbi baina ya Museveni na Bobi Wine, but we all know that outcome itakuwa tu Museveni atashinda. So in short ni kama hakuna election itafanyika Uganda cause country yenye internet inakuwa shut down time ya election, we all know the outcome inakujanga kama dictator ashashinda, and it's not the first time kitu kama hii kufanyika. Tanzania ilifanyika time ya Samia Suluhu and Samia Suluhu aliwin kura by 98% after maandamano na machafuko yote yenye ilifanyika Tanzania. Still Samia Suluhu aliwin and now she is the current president of Tanzania. Same thing ita happen kwa Yoweri Museveni. Umse amekaa kwa power kwa miaka mingi sana, hata before wengine wetu tuzaliwe. Up to now amedecide hataki kutoka kwa power. He wants to rule until the time atakufa, and Ugandans itabidi tu wavumilie na leadership until the last time maybe yenye atakufa. But for now kutakuwa ni kubaya kesho kule Uganda, kwa sababu ndugu zetu hawana say mpaka kwa ballot paper, and ukipinga Museveni.